Inaenda mpaka kule na ekari 120, lakini kuna eneo lingine ukivuka barabara kwa upande wa kule ziko kama hekari 70 na tuna hekari 30 zingine ziko ng'ambo ya huu.
Na huu mradi mmeanza lini?
Huu mradi tumeanza mwezi wa kwanza 2024
Mwaka jana.
mwaka jana.
Aha.
Ndio kwa hapa tulipofikia. Mwaka jana tuliweza kulima na tulifanikiwa kupata tani 15 za ghafi ya alizeti, lakini mwaka huu pia msimu mdogo tulilima, matokeo ndo kama hayo unayoyaona, hatukuweza kufanikiwa kupata kutokana na hali halisi ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Hewa.
Kwa hiyo kiangazi kilipiga, alizeti zikashindikana kuota kwa wakati. Kwa hiyo tumeamua kurudishia ili tuweze kupanda tena kwenye msimu huu unaoanza mwezi wa tatu.
Na mpango gani kwa ajili ya baadaye, kwa sababu hali ya hewa inabadilika?
Mpango mkubwa tulionao ni kuhakikisha kwamba eneo hili tunalifanyia project ya kilimo cha umwagiliaji, lakini changamoto kubwa iliyopo ni mtaji wa kutosha kwa ajili ya kuweza kutekeleza huo mkakati wa miundombinu ya umwagiliaji. Ndio.
Sawa. Kwanza nikupongeze sana kwa kazi kubwa mnayofanya wananchi wa Rorya pamoja na viongozi wote wa mkoa. Lakini kwa hiyo mimi nadhani moja ya vitu ambavyo tunajivunia ni uongozi mzuri wa mkoa wa Mara, lakini pia na wilaya ya Rorya kwa kuwa na wawekezaji Nyihita ambao wanazalisha mazao haya ambayo tunatumia kuzalisha mafuta. Moja ya changamoto kubwa tulionao Tanzania ni mafuta ya kula. Lakini mafuta ya kula yanayozalishwa kutokana na alizeti ni mafuta ambayo ni muhimu sana na yanahitajika sana. Kwa hiyo nikupongeze ndugu yangu kwa kazi kubwa uliyofanya, lakini hii ni matokeo ya uhamasishaji wa rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba tunataka tuwe na sekta ya kilimo ambayo ni nzuri, na ndio maana kuna ruzuku nyingi zimewekwa kwa ajili ya wakulima. Lakini pia ni juhudi kubwa za viongozi mbalimbali ikiwemo wabunge ambao wanapiga kelele sana bungeni kuona namna gani wakulima wanasaidiwa, lakini pia na sekta binafsi inakuwa. Lakini pia niwapongeze serikali ya wilaya, lakini kama nilivyosema mkoa, kwa sababu tunaona mkoa huu wa Mara una fursa nyingi, Rorya na wilaya nyingine. Naamini kwa uwekezaji huu ndugu yangu Nyihita pamoja na viongozi wote, nadhani sisi tuna la kujivunia kama Watanzania kwamba tunaweza kujilisha, na lengo ni kushauri kupitia Wizara ya Kilimo, nadhani utakuwa umeongea nao, wakusaidie wataalamu ili ulime kibiashara. Kama nilivyosema, kama umewekeza fedha nyingi na rais wetu amewekeza fedha nyingi kwenye pembejeo halafu usivune, manake hii ni hasara. Hapa unatakiwa uweke kilimo cha umwagiliaji ili uweze na wewe kufanikiwa au kunufaika na uwekezaji huu. Kwa hiyo nikupongeze sana, nipongeze viongozi wote, naamini nitakapoenda mpaka huko mwisho nitakuja kusema baada ya kujionea kutoka hapa shambani, lakini mpaka kwenye hicho kiwanda ambacho unakamua mafuta ya alizeti. Tuendelee kushirikiana na kumuunga mkono rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ameweka fedha nyingi sana katika sekta ya kilimo kwa kulima alizeti ili tulishe viwanda vyetu vya ndani, tuzalishe mafuta ya kula, tupunguze uingizaji wa mafuta ya kula kutoka nje. Tayari Rais ameshaweka fedha nyingi kutoka bilioni 200 kwenye wizara ya sekta ya kilimo mpaka trilioni 1. Hiyo ni lengo la kuongeza uzalishaji kwenye sekta ya kilimo. Lakini pili, hili sasa nitawaachia wenzangu wa halmashauri ya Rorya na mkoa wa Mara kwamba angeomba afanye upanuzi wa kilimo. Nimefurahi sana. Maeneo mengine ninakopita wawekezaji wengi hawalimi, wanategemea kununua kutoka kwa wakulima wengine. Lakini huyu bwana ameamua kulima mwenyewe ili kufidia huu upungufu wa alizeti. Niombe mkuu wa wilaya huko hapa, hakikisheni mnamtengea maeneo mengi, nimeona mazuri, ili huyu bwana alime kwa kilimo cha kibiashara chenye tija, lakini pia hata wengine ambao wanataka kulima kibiashara waweze kulima, lakini bila kuwaacha nyuma wakulima wadogo wadogo, mwenye eka moja, mwenye nusu ekari ambaye analima alizeti na kuweza kuuza hapa. Lakini pili ni kushukuru sana kwa sababu umeweza kutoa ajira, lakini tutaendelea kusaidia kwa kuleta nyenzo Tutaongea na Wizara ya Kilimo kwenye matrekta kwa maana mechanization, ili angalau upate vifaa vya kuweza kulimia, na huko nako tunaenda kuangalia kwa ajili ya kuhakikisha tunapata vifaa hivyo kwa bei nzuri. Lakini umeongelea habari ya umeme, nimeshasema hili kwamba angalau sasa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameshakamilisha ujenzi wa bwawa lile la Mwalimu Nyerere, ambako kule tunazalisha zaidi ya megawatt 2115 ambao ni zaidi ya mahitaji tunayoyahitaji. Sasa ilichopakia ni usambazaji, miundombinu ya usambazaji katika maeneo mbalimbali. Hilo ndio hatua inayofuata ili tuhakikishe changamoto katika kwa umeme inapungua. Lakini niwaombe wenzetu wa kilimo kuendelea kutoa elimu ya kilimo cha tija, maana najua huko wengine hatujazoea kutumia mbolea. Tutumie mbolea, tulime kisasa ili tuvune eneo dogo, tuvune kwa tija. Ekari moja unatakiwa angalau uvune si chini ya gunia 40. Umeshindwa sana 30. Ndio utakuwa utaona tija ya kilimo cha alizeti na mazao mengine. Kwa hiyo niendelee kuhakikishia kwamba sisi soko la alizeti, ndugu zangu, soko la alizeti, nimepita Singida, nimepita Simiyu, viwanda vyote vinalia alizeti. Na tumekubaliana wataingia hata mikataba na wakulima ili wawasaidie mitaji, wakusaidie mbolea na pembejeo mbalimbali ili ulime kwa tija, ili uweze kuwauzia wapate malighafi. Lakini pili, tumesema hata wale wenye viwanda vidogo vidogo kama ambavyo wanafanya hapa, mkikamua muwauzie hao wenye viwanda vikubwa ili wafanye, tuna kitu kinaitwa double refining, yani yachujwe mara mbili halafu yaongezwe thamani. Pale ile mchujo wa awali ule bado hajafikia viwango ambavyo tungevipenda kwa maana ya afya, lakini tunajua angalau kwa hatua ile tunakuwa tumetoa takataka na uchafu mwingi, lakini baada ya hapo kuongeza virutubisho na kuweza kuweka vizuri mafuta yale. Kwa hiyo tumekubaliana kwa wale wazalishaji wadogo ambao wanazalisha maeneo mbalimbali waweze kutumia viwanda hivi vikubwa kuja kuchuja na kupata mafuta mazuri yaliyowekwa virutubisho. Lakini zaidi tutaendelea kushirikiana.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.